Mtazamaji wa Bongo Touch, nimepata taarifa nikasema bana, kwa sababu kazi yetu sisi ni kufukunyua vile ambavyo vinatakiwa kufukunyuka. Tumesikia kuna harusi huko inafungwa na wanafunga kwa sababu ya HARMONIZE na KAJALA. Nikasema hapana bana, hii harusi kwa nini nisiende kufuatilia? Sasa kitu ambacho nimekutana nacho, kwa sababu na mimi pia nilikuwepo hapa, tumeona vitu vingi vimeweza kutokea kama vile ambavyo clip zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. So nimepata fursa ya kukutana nao bibi harusi pamoja na bwana harusi, niko nao hapa. So tutazungumza nao mambo kadha wa kadha ili uweze kufahamu kitu ambacho kimewa inspire wao, kimewavutia mpaka wakaamua kufunga ndoa wakiwa na bango la picha ya HARMONIZE na KAJALA. Na ukiangalia KAJALA hapo alikuwa amevishwa pete na HARMONIZE, na HARMONIZE ana tabasamu kubwa sana. Nikimwangalia pia bwana harusi, mambo?
Safi kiongozi, wema.
Hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pete ziko wapi jamani?
Pete ndo kama hii hapo.
Wache mtu zione jamani, wache. Una furaha sana
ndugu yangu, na furaha sana sio kwa kipani.
Okay. Sawa. Watu wakitizama kwa haraka haraka wanajiuliza nini kimetokea, mbona tunaona bango la HARMONIZE na nyinyi mmevaa suti na shera mnafunga harusi. Nini haswa ambacho kimetokea mpaka mkaa mna bango hili la HARMONIZE hapa kwenye harusi yenu?
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia hapa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu huyu mwanamke nimetoka naye mbali sana. Ukiachana na yote, ni mwanamke ambaye kipindi cha nyuma tumepitia mitikasi mingi sana. Nikuelezee inakuwa ni ngumu sana. Unajua brother, inakuwa ni ngumu sana. Lakini majaribu ni mengi sana, naweza nikasema kwa lazima ukutane na changamoto nyingi katika maisha unayoyapitia. Lakini naweza nikasema kitu kimoja. Huyu mwanamke mimi nimetoka naye mbali sana mpaka kufikia hadi kufanya, unaniona hadi nimechukua bango la HARMONIZE leo niko nalo hivi. Si kwamba ni kiki. Hii kitu ni iko serious sana. Huyu mwanamke ukiachana,
Umezungumza kiki, mimi mwenyewe nimeona jamani, hizi ndoa za mchongo zimekuwa nyingi siku hizi.
Hapana ndugu yangu, hii sio ndoa ya mchongo, hii ni ndoa kabisa, na huyu ni mwanamke wangu nayempenda kabisa kutoka moyoni. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kuzungumzia tu, huyu mwanamke nimepitia naye mengi sana. Basi ukiachana yote, ni mwanamke ambaye huku hivi nyuma, kipindi cha nyuma kuna vitu ambavyo tumevipitia ni kama changamoto nyingi sana. Sawa? Ni mwanamke ambaye tulikuwa tuna utani mwingi. Pia ni mwanamke ambaye tulikuwa tunataniana vitu vingi. Ukiachana na yote pia, mimi nakumbuka kitu ambacho kwenye historia yangu cha kwanza kabisa kukaa naye tulikuwa tunabishana. Yeye ni Yanga, mimi ni Simba.
Yeye ni Yanga?
Yeye ni Yanga afu mimi ni Simba, unajua eh? Sawa eh? Kwa hiyo yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Sasa hiyo inatokeaga kitu kimoja. Huyu mwanamke unakuta saa zingine timu yake imeshinda, labda timu yangu mimi imefungwa. Kwa mfano asilimia kubwa mimi waga tukibeti naye sana sana waga yeye unakuta timu yake imeshinda. Kwa hiyo mimi binafsi yaga inanikostisha sana. Nakuta kwamba aniamini kwa chochote kile. Sasa kuna siku moja nakumbuka watu tumekaaga ndani hiyo ilikuwaga. Akaniuliza, nikamwambia hivi unaamini kwamba mapenzi ya KAJALA na HARMONIZE yanaweza akarudi na akawa makubwa sana? Akanibishia. Akaniambia hiyo kitu haiwezi kutokea. Na kama ikitokea basi mimi nafunga na wewe ndoa bila hata kunitolea mahari. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia na uhakika. Umeona? Nikamwambia kama una uhakika kabisa kama iko hivyo basi sawa, ngoja tuone. Akaniambia ikitokea hivyo tutafunga ndoa. Tukawekeana viapo kila siku, tukawa tunazungumzia hilo swala kila siku. Tunakaa tunalizungumzia. Naomba una uhakika? Ananiambia kama itakuwa hivyo. Sasa hivi juzi kati tulikuwa tunaongea naye kipindi HARMONIZE alikuwa anajaribu kurudisha mahusiano yake, Mara kanunua range zile
Akanunua range. Zile situation zilikuwa zinampa wakati gani bi harusi?
Ya, kipindi kile niko naye akanambia hizo zote ni kiki, ni mbwembwe tu. Nikamwambia hapana, ni mtu anafaitia mapenzi yake. Nikamwambia kama ni mtu anafaitia mapenzi yake, lazima ahakikishe anampata mtu ambaye anamtaka binafsi. Unajua vitu kama hivyo vipo eh? Nikamwambia kama ana asilimia 100 anatafuta mapenzi yake arudishe kwa kazi, ndio vitu kama hivyo vinatakiwa viwepo. Ikaja ikawepo ile range, ilikuwa KAJALA, ilikuwa range KAJALA na KAJALA tu zile. Watu wakafikia kama kiki. Lakini mwisho wa siku simuona mapenzi yamerudi. Ya amerudi na wakavalishana pete. Yeye mwenyewe ameona akaniambia kabisa kesho yake nataka tufunge ndoa. Shughuli shughuli, nikamwambia subiri basi hata ndani ya siku 3, akana analazimisha tu. Ndio kama leo unaona kazi sasa imefanyika.
Natamani nisikie neno lake moja kwanza bi harusi. Hongera sana.
Asante.
Ni kitu ambacho ulikuwa unatarajia kwamba kitokee HARMONIZE na KAJALA warudiane na wewe ahadi yako itimie kwa mume wako sasa?
Kiukweli sikutarajia.
Furaha tele
Na sikufikiria kama wanaweza kurudiana kwa sababu kitu ambacho HARMONIZE alifanya da kwa mwanamke ilikuwa ngumu sana, lakini da ndo imeshatokea hivyo, na nilitoa ahadi, kwa hiyo ibidi nitimize ahadi yangu
kutoka moyoni.
kabisa.
Ndugu mtazamaji, naona unaona maswali mengi wewe.
Natamani kufahamu, nimeona pia ni ugomvi umetokea hapo.
See, ndugu yangu, ni moment mbaya sana kiukweli yani. Sipendi kuiongelea sana. Na mimi pia sikutarajia kama itakuwa hivyo binafsi. Inaniumiza sana akili. Nilikuwa natoka kule naongea na mwanamke wangu binafsi. Analia, nikajaribu kumbembeleza mpaka tumefikia stage umetukuta tuko hapa tunajaribu kuzungumza. Hakuwa hivi yeye, sio huyu. Yaani sio huyu unayemuona.
Vipi wazazi, familia yako wewe, tumeona ugomvi huo, uliwataarifu kwamba unakuja kufunga ndoa?
Kiukweli da taarifa walikuwa nayo, lakini hawakukubaliana kabisa na hili jambo kwamba naolewa na mwanaume ambaye hatoi mahari kwa sababu ya HARMONIZE na KAJALA. Da, ilikuwa ngumu na ndio maana hawakukubaliana.
So, unajisikiaje sasa wazazi kwa sababu wameisusia ndoa, wewe binafsi furaha kutoka moyoni unayo kabisa ile kwamba nimekubali kuolewa?
Furaha ya kuolewa ninayo, lakini sema kuna ile kitu inaumiza kwamba wazazi hawajashiriki na ndio hivyo wanachukua hadi maamuzi ya kuja kwenye sherehe kufanya fujo. Sijapenda, lakini kwa vile nampenda huyu mwanaume
Ishakuwa.
ndio ishakuwa hivyo.
Sasa mnaweza mkatukumbusha kitu gani mliwahi kubeti na yani kwa sababu mpaka kufikia hapa ni maamuzi mazito. Kitu gani ambayo mliwahi kubeti mkafikia maamuzi na baada ya mtu kushinda akafanya kile ambacho aliahidi?
Maamuzi ndo kama hayo ndio yazungumzia kwamba huyu mwanamke alikuwa aniamini kwa 99% cha kwanza kabisa. Naweza nikasema au 100% kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Mara nyingi tulikuwa tukibeti kwenye mechi zetu tunazojua wenyewe, alikuwa akishinda yeye mwenyewe, umeona eh? Sasa ikaja kufikia stage hii issue ya HARMONIZE. Nilikuwa siku moja tumekaa naye ndani, nikamwambiaje, hivi unajua baby, hii issue ya HARMONIZE na KAJALA unaweza wakarudiana? Akaniambia haitowezekana hii issue. Itakuwa ngumu sana kurudiana. Nikamwambia watarudiana kama masiala. Akaniambia itakuwa ngumu mno. Nikamwambia poa. Akaniambia kama itatokea watarudiana, basi mimi wewe utakuwa ni mume wangu na hutaweza kutoa hata mahari kwenye familia. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli. Nikamuuliza kweli? Akaniambia kweli. Umeona?
Wewe uliwahi kushinda nini kwake? Tofauti na yeye kushinda umeshinda betting kubwa sana. Wewe uliwahi kushinda nini kwake?
Mechi zangu asilimia kubwa alikuwa akinishinda. Yaani nakumbuka nishashindaga mechi moja huko nyuma. Ilikuwaga sui ya walikuwa wanashindania sui nini of course. Kwa nini ile baby? Nimeshasahau ujue. Ni siku nyingi sana eh.
Unashindaje afu unasahau?
Hamna, unasahau maana ni siku nyingi sana lakini nakumbuka mechi nyingi zote.
Yaani nachotaka wewe uliwahi kumpa nini akashinda yeye? Yaani ulimpa nini?
Yeye akashinda mwenyewe.
Yaani mlibeti akashinda yeye ukampa.
Ah, okay. Nakumbuka tulishai kubetigi ni mechi tu asilimia kubwa naweza nikasema.
Akashinda ukampa, mliahidiana nini?
Tuliahidiana kwamba mke wangu endapo ndashinda nitakufanyia surprise. Siwezi kuizungumzia na yeye mpaka na yeye nizungumzie.
Au ya chumbani.
Vitu gani na wewe naye? Ah, mambo mengine sana kuyaongelea bwana.
Okay, sawa. Kwa bia tufanye.
Tufanye tu kama ndio imeisha hivyo ndugu yangu.
Sawa. Bi harusi, kwa watu ambao wanaweza wakatizama wanaona ni kiki labda na vitu kama hivyo, wewe unawaambia nini?
Cha kwanza niwaaminishe kwamba hii sio kiki, ni uhalisia na ni kitu ambacho kimefanyika. Yeah. Na kitu kingine naweza nikasema kwamba unajua unapokuwa na mpenzi umemwahidi kitu, hebu jaribu kutimiza zile ahadi zako. Yeah.
Kama KAJALA alivyotimiza ahadi ya kuvishwa pete na HARMONIZE.
Na kama mimi nilivyotimiza ahadi yangu.
Okay, sawa.
Na mimi pia naahidi cha mwisho naweza nikasema pia kama watojali. Kama kuna mtu yeyote anaweza akabisha akasema kwamba ni uongo ni kiki, anakaribishwa hata nyumbani kwangu, anaweza akaja akapaona akamwona mke wangu tukazungumza chochote kile, naruhusiwa tu.
Kwa hiyo hamwachani hapo.
Hatuwezi kuachana, huyu ni kila kitu kwangu.
Sasa mfano swali nimelikumbuka na nashukuru Mungu amenikumbusha. HARMONIZE na KAJALA wakiachana, vipi kuhusiana na mahusiano yenu? Tuanze na wewe bi harusi, bwana harusi.
Kwanza mtazamaji ndio unakosea.
Wakiachana, sawa bwana harusi, wakiachana.
Sasa nikasemaje kitu kimoja sawa? Hapana, tunaishi kwenye ahadi yetu sisi wenyewe, kama wakigombana kule wakaachana kwenye mahusiano yao whatever, lakini sisi tunaishi kwenye kiapo chetu cha mapenzi yetu, mimi na mke wangu, kwa sababu nampenda sana huyo mwanamke, ndio kila kitu kwangu.
Na wewe huko, yani kwamba hata likitokea huko ambeti tena kwamba wakiachana labda tunavunja ndoa,
Haya, hapana.
hiyo imepita,
Hiyo imepita hivyo.
hamna kuachana na kuzaa, mtazaa sasa.
Hatuwezi.
Tutazaa. Ndugu mtazamaji, naona maswali mengi bwana, hebu tuachie basi wakati hata wa kuzungumza basi.
Waache mkaendelee kusherehekea bwana. Mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyoona wana furaha wenyewe, wanakumbatiana mabusu moto moto, kama unavyoona jamani, furaha ni tele na wameamua kuendeleza mahusiano yao kwa sababu hawajalishi HARMONIZE akiachana na KAJALA bado wenyewe watabaki kuwa wapenzi. Nashukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia Bongo Touch, endelea kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS behind the camera ni Zulutema. Asante sana.